Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumekuletea story ambayo ilikuwa inamuhusu Diamond Platnumz kupostiwa au kukubalika au kukubaliwa na Trace Africa, au sio?
Yeah, sure.
Ya, hii ni channel ambayo inajishughulisha na mambo ya muziki na nini, so wamemposti kule bwana na kumwandikia maneno fulani hivi ambayo ni amazing. Nadhani tumekusanua kwenye content ambayo imepita. Sasa ukiangalia mle hivi wasanii kutoka hapa East Africa ni wachache sana. Diamond amewakilisha mle na akiwa ni moja kati ya miongoni mwa watu ambao wanakubalika huko. Sasa watu wengi bwana wakaanza kupekenyua pekenyua mambo, wakakuta pia Harmonize na yeye amepostiwa bwana jana kwenye Trace Nigeria, Trace Niger eh?
Yeah. Trace Niger. Yeah.
Sasa ukiangalia kitu ambacho kimekuja kuzua gumzo ni kwamba tunakumbuka Harmonize baada ya kwenda kule Nigeria alikuwa anafanya media tour kule na akaenda kwenye media kwa sababu kipindi hicho ndo alikuwa anataka yuko kwenye harakati za kuzindua ile albamu yake ya Afro East, au sio?
Albamu yake yeah.
Sasa kipindi huko kule Nigeria aliweza kufanya interview na kufunguka kwamba yeye bwana mama yake ni Mnigeria na alitoka Nigeria zamani sana, zamani mno, unaona, akaja hapa nchini Tanzania ndo akakutana na baba yake Rajabu, na maanake baba yake Harmonize jina lake kama Rajabu.
Sana.
Sasa walipokutana na mama yake wakafunga ndoa wakaoana, au sio?
Yeah, sure.
Sasa anakwambia kwamba Rajabu kipindi anazaliwa, ambaye ni Harmonize sasa, hakupewa hiyo siri bwana, yeah, mama yake ni Nigeria.
Kwamba mamake ni Nigeria.
Mama yake alikaa kimya kabisa, kwa hiyo akawa anajua kwao ni Chitoholi huko ndani ndani Tandahimba huko. Sasa hadi amekuwa mtoto yeye anasema kwamba mimi mbona nikawa najiona mbona mama huyu hapa hivi, mbona jina lake kama linaendana na watu wa Nigeria. Mama vipi, kuna siri gani hapa? Unaona? Sasa amekuwa mwisho wa siku akaja kuwa superstar, ndo mama yake sasa ikabidi amwambie ukweli bwana, kwamba mimi bwana sio Mtanzania, mimi ni Mnigeria.
Kwamba mimi sio mbongo.
Unaona eh? Kipindi hicho anaongea hivyo maana yake yuko kwenye interview ambayo anafanyiwa huko Nigeria.
Yeah.
Unaona eh? Sasa Harmonize baada ya kuambiwa hivyo akamwambia mama yake kwamba mbona sasa ulikuwa unajificha muda mrefu? Unaona eh? Mama yake akamwambia bwana, si unajua sababu za usalama na nini.
Yeah, sure.
Nikisha kufukuzwa humu sasa inakuwa ni kasheshe tena, bado uko mdogo na nini, si unajua zile.
Bado uko mdogo alafu yeah.
So Harmonize baada ya kukua sasa na amekuwa superstar, manake ana uwezo ni kama vile manake hata sasa hivi sasa kishajulikana kwamba yeye upande wa mama ni Mnigeria, upande wa baba ni Mtanzania.
Ni Nigeria. Yeah.
Waafrika aga ni baba, au sio?
Yeah.
So hamna shida yoyote. So ikabidi aongee kule bwana kwamba yeye ni half caste wa Nigeria.
Kwa hiyo ana chembe chembe za Nigeria.
Ana chembe chembe za Nigeria,
Konde Boy akafanana na Burna Boy.
Konde Boy, unaona Burna Boy nini, Wizkid, wakina Davido, hao ndo ndugu zake Harmonize, unaona majirani hao.
Yeah. Yeah. Ndugu zake hao. Majirani yani.
Sasa akataja na kijiji ambacho mama yake alitokea, wakaanza kuwapigia pale simu wana kijiji wa kula, wanaambia bwana Harmonize bwana, kumbe ndugu yenu bwana, si ndugu yetu, wanafurahi, unajua zile.
Yeah, sure.
Wakawa wanafurahi na nini, wakamchagulia na jina kule, sijui aliitwa nani. So Harmonize akawa ameweka wazi kwamba yeye bwana ana chembe chembe za Kinigeria. Wapo wengine ambao walibisha na kusema kwamba huyu jamaa anatembelea kiki, tafuta tu kiki za hapa na pale, so ili aonekane Mnigeria, apate upepo wa kule,
Yeah. Apate upepo. Apate support kwa sababu kule watu ni wengi, population ya watu wengi sana Nigeria.
apate support ya kule. Lakini kuna wengine ambao walikubali na kusema kwamba ni kweli bwana, ukimwangalia Harmonize bwana anafanana fanana na watu wa Nigeria kule.
Fanana fanana. Fanana Burna Boy.
Lakini pia tena akasema kwamba hivi yani mimi mwenyewe pigo pigo zangu yani nikawa naziona kabisa kama za huku tu, unaona eh.
Unaona?
Kwa hiyo akawa na force kwamba bwana mimi yani hata mimi hata damu yangu yani ikawa inanisukuma mimi ni Nigeria, unaona.
Ndio maana akawa na force bana. Sure.
Sasa baada ya pale Nigeria wanatoa sana support kwa Harmonize, manake ni ndugu yao.
Sana sana. Yeah.
Ndugu yao huyo. Na sasa hivi sasa Trace Nigeria, Trace au Trace Niger ni hiyo, manake ni nani, ni channel ambayo inahusika na wanamuziki wa wapi?
Inakuwa ni Nigeria sana na Ghana.
Wa Nigeria na Ghana, au sio?
Yeah, sana.
Lakini sasa ile Trace Africa ndio inaangazia Afrika yote.
Wasanii wote wa Afrika.
Sasa Diamond kapostiwa Trace Africa, lakini Harmonize Amepostiwa Trace Niger, Trace Niger.
Trace Niger.
Na ukiangalia hapo hivi ni kwamba Harmonize wamemchukulia kama ni Mnigeria.
Nigeria, mwanafamilia yani mmoja.
Eh? Mtu wa nyumbani huyo.
Mtu wa nyumbani. Sasa kuna comment moja nimepita nikaangalia, kuna mtu mmoja ametokea Tanzania lakini amecomment anawatukana Trace Naija, anaambia kwamba nyie mna mambo ya kipumbavu sana. Mbona nyie WCB hamposti wimbo hata mmoja? Na maana nyie hamwafahamu kama ni wasanii wakubwa. Kwa hiyo analalamika yani jamaa kama vile anaona vile ni
Lakini Diamond yeye asilalamike au mashabiki wa Diamond asilalamike kwa sababu Harmonize ni Nigeria.
Ya, yeye ni Nigeria.
Ndio maana akapostiwa kule.
Ndio maana akapostiwa Nigeria. Kwa hiyo Diamond bana yeye hayumo.
Yeye ni Mtanzania.
Yeye Mtanzania by nature. Kwa hiyo yeye Harmonize yeye ndo alienda hadi kule kwenye media akasema kwamba mimi ni Nigeria.
Mimi ni Nigeria.
Ya mamangu ni Nigeria. Kwa hiyo na yeye ana watu na wakamkubali bana. Kwa hiyo anafanana bana wa Nigeria, vitu kama vile. Kwa comment ni nyingi sana watu wakimlalamikia bana, kwa nini wanalalamikia Trace Naija? Kwa nini nyimbo za WCB hamzipige, hamziposti wala nini, hata msanii wake hata mmoja. Kwa ndo hivyo bana, Konde bana.
Lakini pia Lava Lava, Rayvanny pamoja na Diamond, Harmonize pia wamefollow pia ile page ya Trace Naija, au sio?
Wamefollow ile page.
Lakini ndio hivyo hawajapata bahati ya kupostiwa kule, lakini Konde Boy
Konde Boy bana yeye anapostiwa kule.
Anapostiwa kule bwana, anapewa support sana na wa Nigeria. Na hii hapa hivi inaweza kumpa fursa ya yeye kuendelea mbali zaidi.
Ya kufika mbali sana tena sana, kwa sababu unajua bana,
Unajua hata ile albamu yake wanasema imekaa kule takriban miezi miwili.
kwa miezi miwili ya wanaisikiliza sana.
Ina trend kule.
Kwa hiyo unajua kule bana, unajua sasa Nigeria kwa Afrika, ukipata support Nigeria kidogo mziki wako unafika mbali, kwa sababu kule wapo watu ni wengi sana kule.
Sana. Sana.
Population ya kule ni watu wengi sana. Kwa maana yake afu ukija kuangalia wasanii wakubwa wanatoka kule Nigeria.
Kweli.
Kule Nigeria na wasanii wengi sana wakubwa, yani wakina Mr Eazi, Burna Boy, Davido, Wizkid. Yani wengi sana, kina Tiwa Savage, wengi sana, wengi sana.
Kina Yemi Alade, kina P Square wale.
Wana majina makubwa wengi mno. P Square, yani unajua P Square sometimes huwa yani kama ushasaulika hivi, lakini ni wasanii wakubwa sana.
Wasanii wakubwa.
Unajua P Square bana kwenye ma event tofauti tofauti waga huwa hawapii, si mara tuzo fulani hawapo, si kwa nini?
Yeah.
Wanashindwa kuelewa ni kwa nini. Lakini ni wasanii
Huenda kwa sababu kundi lao limevunjika.
hata kabla kundi lao lipo alikuwa huwa alikuwa watajwi.
Okay, labda vikundi nakuta ni kasheshe sana.
Hata labda sometime nahisi huwa wanahitaji hela nyingi sana kuweza kupiga show.
Vikundi eti?
Unajua ile kwamba mtu labda tunahitaji mje mpige show, labda huwa wanaomba hela nyingi sana.
Huenda kwa sababu wako wawili.
Yeah. Wapo wawili. Kwa hiyo wanaamua na mtu mmoja kwamba tunamhitaji Davido, anaweza kuhitaji hata dola 200 akaenda kupiga.
Ni tofauti na mtu mmoja. Kweli.
Yeah.
Dola 200, dola 200 lakini ya Kitanzania.
Lakini ni hela laki nne au 500,000. Yeah, vitu kama vile.
Akaenda kupiga.
Unapiga show si ya dakika 10. Nakumbuka ile show ya ilikuwa ni nini alikujaga Chris Brown Kenya. Ile show bana Chris Brown kwamba alibeba mpunga ndani ya dakika 90 akabeba milioni 900. Dakika 90 tu kama mpira alafu akaondoka jamaa. Yaani anafika amechelewa, anapiga show, anashuka na anaingia kwenye ndege anaondoka. Kama ya siku hiyo hiyo hakukaa yani.
Siku hiyo hiyo akarudi Marekani.
Star, unajua ile star. Hana issue ya kukaa hapo yani
Au alienda huko nchi za watu huko au South Africa.
alienda kutembea kwanza uje. Watu na watu bana wenye majina wanalaa sana.
Dakika 90 tu.
Na dakika 90 anaingia hapa anapiga milioni 900.
Milioni
Kwa hiyo ilikuwa ni saa 1:30 aliperform. Yaani kufika kwake na mambo na hizi yote kama lisali 1:30 ya imeshakamilika.
Kwa milioni 900 manake bado milioni 100 tu kufika B1.
B1. Kwa jamaa alipiga show akamaliza akaondoka zake. Wakina Alikiba ndio kwa wasanii wadogo pale, yani wasanii wa underground.
Wakati huku ni masuperstar.
Na huku ni masuperstar wana majina. Na Wizkid alikuwepo. Wizkid pale alikuwa ni msanii mkubwa kipindi hiyo siku. Alikuwepo naye Wizkid. Unajua Wizkid bana amewapiga, yani tukiachana ni nini, Wizkid kwa Afrika ni msanii mkubwa.
Kweli.
Kwa sababu alishafanya na watu wakubwa kina Drake, kina Chris, unaona? Kwa maana yake ni msanii mkubwa sana, alafu nyimbo zake zinafanywa remix na wasanii wakubwa. Kwa maana yake ni mkubwa naye pia.
Kweli.
Umeona, kwa sababu wasanii wetu wa kibongo bongo bado hajafikia hatua kwanza kutoa ngoma wakina Chris Brown.
Kweli.
Tumeona Davido akishatoa ngoma na kina nani? Wakina Chris Brown katoa ngoma yake.
Lakini hata sisi tumetembea wakina Rick Ross, wakina Morgan, wakina Morgan Heritage, wakina Ne-Yo.
Morgan Heritage. Yeah, sure kidogo, lakini wale asili
Tumetembea kidogo na sisi. Yaani kama tuna uwezo wa kumpata Rick Ross, manake Chris Brown ni kugusa tu.
hapana. Unajua
Naambia bwana Rick Ross, Chris Ross, hebu fanya mchakato. Diamond anasema kwamba kipindi anafanya ngoma na Rick Ross, au sio?
yeah.
Anasema kwanza mwenyewe hakuamini jinsi ambavyo jamaa alikuwa yuko nomo, yani alikuwa jamaa ni humble.
Unajua kipindi kile
Yani anamwambia bwana tuko location, anatua pale pale on time. Yani hivyo, yani achelewi, asemi kwamba na mambo mengi na nini, lakini vile vile Akamwambia sasa Chris Brown nali Rick Ross, wewe unganisha basi huko kwa kina Beyonce, nichukua kina Rihanna au kina Chris Brown, kina nani.
Na kuna wengine Ni kazi.
Unajua zile?
Unajua
Yani Diamond alikuwa anataka sana kumtumia Rick Ross, yani amuunganishie, yani unajua?
Hivi Rick Ross Alimwunfollow Diamond?
Sijui.
Alimwunfollow bana, kuna kipindi ilisikia Ya, Ilikuja kaisha.
Ile beef ile. Amna, walipatana, walikuwa sawa. Ilikuja kaisha, walikuwa sawa. Ile beef ya vinywaji kwamba alienda sijui Rwanda, sijui wapi, alafu akwenda na kile kinywaji kile.
Na kinywaji. Kwa kaonekana yani sio ambassador anayetakiwa.
Sio ambassador ambaye ni anapiga kazi.
Mtaka hiyo.
Hivi sasa hivi bishagaisha hiyo.
Kama vile ishaisha, mkataba basi umeshaisha. Simuone Asiva akiwa na Berea.
Kwa ndio hivyo bwana. Unaona? Kwa hata sisi tumetembea. Hata sisi tumetembea, wasanii tumefanya fanya nao sana. Kwa ni tunatakiwa tuje proud.
Sawa.
Au sio? Wewe una maoni gani? Drop comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2GETHER, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote